Wanaanzisha such initiatives, but wao wakifika pale juu wanasahau wenzao. So kindly, ndugu yangu, I humbly request you, wewe ukifika pale juu, kwa sababu pale State House nilisikia tukiambiwa tutaenda in the next one month, tukiwezeenda na Rais William Samoei Ruto akushikilie mkono, tafadhali ndugu yangu, toa watu kwa mawe, toa watu ambao wamekupenya president wao, saidia watu usiwasahau. Ya pili, leo nimesikia mbunge mwingine pale anatoka Mukurweini, anaitwa John Philip Kaguchia, ame make inflammatory statement. Number one, amesema kama wewe uko pale Nyeri na wewe ni mtu wa one term, watakufuata hadi chini ya kitanda kwako. Akasema ya pili, ukikufa na wewe ni mtu wa one term, hauwezi zikwa pale Mukurweini. Akasema kama wewe ni mtu wa Mukurweini na wewe ni mtu wa one term, wewe huwezi tumia SHA. Akasema ya mwisho, ati kama wewe umelipa mahari pale Mukurweini, hizo mahari zitarudishwa. Na I want to call upon hao watu wa NCIC. We cannot be having people making incitement, making inflammatory statement na nyinyi mnakula mshahara hapo. Juzi mimi ni mtu objective. Juzi Aden Duale ameita wale watu wa pale mlima Ayena. Bana, sisi lazima tujichunge. Rigathi is on record akisema watalii wasikuje Kenya, na watalii wana inject 500 billion to the economy of this country. Ime employ 7.9 million to the people of this country. Wale watu ambayo wana own all the hotel industry, majority of them are the people from Mount Kenya. Yeye mwenyewe ako na hoteli pale Coast pale ambayo inaitwa Vipingo Beach. Yeye mwenyewe ako counterproductive to the young people ambapo our hotel industry mwa employ. So we as young people tunafaa kuangalilia wale viongozi ambao wako na plans kwa hii Kenya, kwa sababu the alternative opposition ambao tunatarajiwa kuja wachukue viongozi uongozi hii Kenya hawana agenda, hawana plan, hawana vision ya kuendeleza hii nchi. Yule kiongozi ambaye ameendeleza hii nchi peke yake is on record one, William Samoei Ruto. Au wengine hapa na Wakenya wengi wanawadanganya. Juzi walileta wakadanganya kijana mdogo ambaye anaitwa Morara Kebaso, wakamwacha. Wakadanganya mtu anaitwa Matiang'i, akawacha kazi pale Amerika, akakuja hapa. Sasa wamemsahau. Wakaleta Kalonzo Musyoka, sasa wamemwacha. Sasa wameanza mwingine mpya ambaye anaitwa Edwin Sifuna. And I want to tell Edwin Sifuna, these people, mahali ambapo kura zako ziko ni online. Ikifika tarehe 10 next year August, I want to assure you majority of the Kenyans will vote for William Ruto na watakuwa kwanza kuja barabara kulalamika ati kura imeibiwa, ati kura imeibiwa, because we are used to easy violence. So nataka niambie hawa watu wajipange because the elections ambayo ni rahisi, kama kuna elections rahisi, wacha ile ya 2007, wacha ya 2013, wacha 2017, wacha ya 2020. The easiest elections ni hii ya 2027 elections, kwa sababu hizi vitu ni kama usiku na mchana. Uko na president ambaye alisema nitajenga manyumba. As we speak amejenga 273,000 houses, si ndio? Tuko na president ambaye anasema ana transform agriculture, akaleta bei ya fertilizer ambayo Uhuru Muigai Kenyatta aliacha ikiwa 7500. As we speak it is 2500. Tuko na president ambaye akifika ile bags za mahindi ilikuwa 35 million tukiharvest annually. As we speak it is at a tune of 79, 75 million annually. Bana, tuko na president ambaye Uhuru Muigai Kenyatta akitoka, zile factories za Western Kenya hazikuwa zinafanya kazi. As we speak, majority of the sugarcane factories in the Republic of Kenya zimeongezeka. Hata coffee ilikuwa 75 shilling. As we speak, William Ruto amechukua to a tune of 150 shillings per kg. Sasa hizi maneno ni rahisi. Tuko na president ambaye alipromise kuwa akiingia into power ata employ 116,000 teachers. As we speak, William Ruto ameandika walimu 100,000 teachers. Na on the pipeline kuna 120,000 and 20,000 teachers anaenda kuemploy in 4 years time. In 5 years time akitoka akiomba kura yake mara ya pili atakuwa ameemploy 120,000 teachers, and that is an excellence. Sio ni ukweli?
Sio ni ukweli? Na hizi ni vitu ambazo zinaonekana. Watu wasituletee ujinga na ukierere. Wakijenga hii Thika Road hapa ambayo haina economical value yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye alilalamika. Sasa wametujengea barabara hapa Mau Summit Rironi Road. Kuna watu wanatuambia ati haina economical value. Bwana, these people might not know the pain of the Luhya people, of the Luo people, ambapo ikifika Christmas watu wakienda kwa huku wanalala kwa barabara kuanza tarehe 18 to tarehe 24. So hizi upuzi wasituletee. William Samoei Ruto, if there is a mistake amefanya, is to ensure that there is an egalitarian government ambapo kila mtu anapewa haki yake, ambapo kuna equitable distribution of resources to this country. Kama kuna makosa William Samoei Ruto amefanya ni kuhakikisha mtoto wa Elwak na mtoto wa pale Kwale, mtoto wa pale Migori, mtoto wa pale Nyanza na wa Central Kenya na wa Rift Valley wako na haki. Sasa watu ambapo wamezoea kuwa kwa meza peke yao, mwingine akiitwa kwa meza wanaona ni kama wamekuwa short change. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Na hao watu wajipange, tuwaambie tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Wakenya wengi wataamka, na yule ambaye atapigiwa kura anaitwa William Samoei Ruto. Mungu awabariki.